Bonde la Zambezi ni muhimu sana kwa sababu sisi kama Tanzania tunachangia maji 11%, si ndio? 11% yanayokwenda mto Zambezi yanatokea kwenye Lake Nyasa. Sasa kama katika mipango yote ya matumizi ya mto Zambezi Tanzania haitokuwepo na sisi ndio tunatoa 11% ya maji, haitokuwa sahihi. Kwa vile ndio tunakuwa na huu kamishna yetu ya pamoja ambao tunapanga mipango ya kuendeleza bonde, yani basin ya Zambezi au ziwa Zambezi, matumizi yake. Katika maeneo kuna matumizi mengi yanatumika kule. Kuna matumizi kwa ajili ya maji ya kunywa, kuna matumizi kwa ajili ya maji ya kuendesha umeme, kuna matumizi kwa ajili ya maji ya viwanda, kuna matumizi kwa ajili ya maji ya umwagiliaji. Sasa mipango hayo yote lazima tuipange kila mwaka, tuone jinsi gani mito hii itaweza kuwa endelevu kwa maslahi yetu sisi na maslahi ya vizazi vinavyokuja. Commission hii ina faida kubwa kwa Tanzania au kwa nchi zote. Kwanza tunapata kujua data au takwimu kwenye mito yote hii, kuanzia mto Nyasa tunajua, Lake Nyasa tunajua, vile vile na mto Zimbabwe tunaweza kujua. Pia tunakuwa na ushirikiano wa pamoja wa kuendeleza rasilimali watu. Tunatengeneza wataalamu wa pamoja kwa maslahi ya mabonde yote haya pamoja. Pia tunakuwa na miradi midogo midogo mbalimbali kwa ajili ya maslahi mapana ya kuendeleza nchi zetu na kuendeleza mito hii. Kwa vile tumekuja hapa tutazungumza na jambo kubwa tutazungumza hili hapa ni mpango mkakati wa miaka 20 kutoka 2018 mpaka 2027. Halafu kuanzia 2027 mpaka na 40 huko. Ni mipango hii ambayo tutapanga jinsi gani tuweze kujipanga ili kuhakikisha kwamba kwanza mto Zambezi unakuwa endelevu, pia na mto Nyasa kwa sababu ndio unatoa maji kwa asilimia kubwa, lazima na wenyewe uwe endelevu ili uweze kuleta maendeleo mapana kwa maslahi ya Watanzania, kwa maslahi ya nchi za SADC na kwa maslahi ya nchi za Afrika kwa ujumla. Mimi jambo ambalo linanisumbua sana sio kwenye ZAMCOM tu, kwenye mabonde yote haya ni uharibifu wa mazingira, kwa sababu uendelevu wa sustainability ya mabonde yote kama mto Nyasa, sijui Nyasa, Lake Nyasa, kama huko Zambezi, yote inategemea jinsi gani tunapopambana na uharibifu wa mazingira. Uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa sana, na kama hatukupambana nao vizuri, itafika pahala hata ya maji yaliyopo hataweza kutosha. Kwa vile rai yangu mimi kwa sote, kwa sababu ili si la mawaziri tu au serikali, kwa kila mwananchi ambaye anazungumka kwenye na mabonde haya, kama ni Zambezi, kama ni Lake Nyasa, wapi, lazima tuwe waangalifu kwenye kutunza mazingira yetu ili mazingira hayo yanaweze kututunza miaka yanayokuja huko mbeleni. Nafikiri katika nchi ambayo tuna bahati wenye maji, resources za maji, Tanzania ni nchi moja. Sababu ukiondoa nchi ya kwanza katika Afrika kama sijakosea, najua ni Mozambique, Zambia, Sudani ya Kusini ya tatu na Tanzania ni ya nne. Kuwa na maji mengi ni jambo jingine na kuwapelekea wananchi maji ni jambo jingine tofauti. Sasa maji yapo mengi, lakini sasa miundo mbinu iliyokuwa imejengwa huko zamani imejengwa muda mrefu, la kwanza. La pili, miradi mingi kama mnavyojua serikali tumewekeza pesa nyingi, lakini miradi ile ilijengwa kwa viwango vya chini. Makandarasi wetu, wahandisi wetu kwa kiasi kikubwa wamechangia, na matokeo yake leo kila tunaenda pahala serikali imeongeza pesa nyingi kuchukua maji pengine kwenye kisima, matokeo yake maji hayatoki. Hayatoki kwa sababu pengine aidha kisima chenyewe kimekauka, ina maana hiyo ni shida imetokana na uharibifu wa mazingira, ama bomba lenyewe pengine ni bovu, haliko kwenye viwango. Sasa nafikiri tatizo la maji Tanzania bado si tatizo kubwa sana. Liko tatizo kuwafikishia wananchi maji. Lakini resources tulionao ya maji kama tutaitunza vizuri na kuendelea kuhifadhi mazingira yetu vizuri, bado tuna maji mengi. Lakini kitu cha msingi kinachotakiwa, tuwe waadilifu, tuwe wazalendo, tukisimamia miradi tusimamie kwa viwango vinavyotakiwa. Matokeo yake kila Mtanzania atapata maji safi na salama. Kwanza kuhusu nishati Tanzania, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuleta mradi ambao ni kielelezo kikubwa. Tunaenda kuchukua umeme sasa kupitia kwenye mto Ruvu.
ambao umeme utakuwa bei nafuu kabisa ukilinganisha na umeme wa kawaida. Hiyo ni bahati. Pia kuna miradi mingi kupitia huko Zambezi ambayo watatengeneza umeme. Then kutakuwa na mpango leo tunasema cross subsidy ama cross integration, ambao umeme unaweza kutoka ile pool Africa, pengine inatoka Zimbabwe inakuja Tanzania ama inakwenda sehemu nyingine. Hiyo ipo. Lakini sisi wenyewe kama nchi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na muoni huo wa kuleta umeme rahisi kutoka mto Rufiji ambao yenyewe itabadilisha sana sekta yetu ya viwanda, sababu viwanda vingi inakuwa ni vigumu kuendesha kwa faida kama unapata umeme ambao bei yake iko ya juu. Nafikiri suala la bomba kumwagika, kuna mambo mawili, miundombinu mibovu na bomba kumwagika. Lazima tuweke vizuri. Miundombinu mibovu, bomba linaweza kumwagika, lakini sisi kama Watanzania, mimi, wewe na kila mmoja wetu, tutoe taarifa. Ukitoa tu kwa mfano, mimi mwenyewe nitakupa mfano mzuri. Mimi nikiwa Dar es Salaam, mimi nikiwa Dodoma, nikiwa Kigoma, nikitembea asubuhi kufanya mazoezi, nikiona bomba limemwagika, napiga picha ya WhatsApp. Nikishapiga picha ya WhatsApp, kwenye WhatsApp kuna kitu kinaitwa location, current location. Nikisema current location, nawatumia watendaji wangu, wanajua kwamba bomba limepasuka sehemu fulani na eneo fulani, wanalitengeneza. Tatizo lenyewe, baadhi ya watu wakiona bomba wanaweza kuliona miaka 10 bomba linapasuka, hakuna mtu anajali. Kuna ile culture ya kutokujali kwa baadhi ya watu, sio wote. Kila mmoja wetu naomba tujifunze kwamba tukipata changamoto bomba linapasuka, tutoe taarifa. Tutoe taarifa, kwa sababu wale hawezi kujua everywhere kwa sasa. Huko mbeleni watajua, kwa sababu ukifunga technology, ukifunga sensors unaweza kujua, lakini kwa DAWASA ilivyo sasa hivi hawezi kujua.
Kwamba Tanzania tunaingiaje kwenye bonde la mto Zambezi? Tuna mito kama Lufilyo, Mbaka, Kiwira na Songwe yanaingiza maji kwenye ziwa Nyasa. Yakiingiza yale maji kwenye ziwa Nyasa, na sisi Tanzania pamoja na kwamba eneo letu katika bonde ni 2.7%, yale maji yakiingia kule kwenye ziwa tunaingiza 60% kwenye ziwa Nyasa. Pamoja na kwamba area yetu, eneo letu katika bonde la mto Zambezi ni dogo, 2.7% ya square kilomita 1,300,000.88. 1.388 ndio square kilometers, milioni square kilometers za bonde la mto Zambezi. Sasa mchango wetu sisi kwenye ziwa Nyasa ni 60%, maji yanaingia mle. Ule mto una matoleo. Mito mingi inaingiza maji, lakini mto mmoja tu ndio unaotoa maji, ambao ni mto Shire ulioko Malawi. Ule mto ndio unapeleka yale maji mto Zambezi. Maanake msifikiri mto Zambezi unapita sehemu ya nchi yetu, la hasha, ni bonde. Mchango wetu ndio huo, 60% kwenye ziwa Nyasa, alafu ziwa Nyasa kupitia Shire, ule mto ndio unaingiza maji yake kwenye mto Zambezi. Ukipiga mahesabu unakuta sisi Tanzania pamoja na eneo letu ni dogo kiasilimia, lakini sisi tunachangia eneo kiasi kikubwa zaidi kuliko nchi nyingine.